Pande ile ingine hajaenda huko kwa sababu hatujaalikwa kwanza. Ya pili, I want to throw a challenge to, kuna jamaa alikuwa gavana wetu miaka 10. Hakuna mtu hapa anajua kwake. Leo amekuja ameambatana na wageni. Nimeona anauliza gavana Wavinya ako wapi, na anajua hawajamwalika. Eh? Sisi tulisema mahali hakuna heshima hatuendi. Hiyo nataka ieleweke mchana mchana kabisa. Mahali hakuna heshima ya viongozi, hapo hamtapata gavana Wavinya, hamtanipata na hamtapata kiongozi yeyote wa Wiper. Nataka Mheshimiwa Rais ajue sisi tumemwachia akuja afanye kazi yake na aende kule ataenda, na we wish him well with a lot of humility and respect. Lakini haiwezekani mimi nikuje kukaa hivi ati wale viongozi mlichagua, wale viongozi tunawafuata, ati kiongozi mzima wa taifa anasimama anasema hao viongozi hawana akili, hawana plan. Lazima viongozi wetu waheshimike. Na wakati anasema hawana heshima, wakati anasema hatuna plan, wakati anasema hatujui tunafanya nini, he is referring to none other than His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na sisi tunajua huyo ndiye kiongozi anaangaliliwa na dunia, ndiyo kiongozi anaangaliliwa katika taifa nzima. Sasa ukituambia hana mpango, acha niwaulize, under Kalonzo Musyoka, can we abduct our youth and slaughter them? Under Kalonzo Musyoka, can we have the serious land grabbing across this country hii inafanya na hawa walioko kwa mamlaka saa hii? Under Kalonzo Musyoka, tunaweza kuwa nchi ya Kenya imepelekwa chini na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka, wanaona Kenya wanacheka. Nchi ambayo iko juu kwa uchumi iliachwa juu na rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka. Wameacha hata wakatuletea katiba mpya, wakatuletea mambo mingi. Hawa wametuletea nini? Eh?
Bridge.
So in this case kuna plan kubwa, na sisi tumesema hatuendi pale, hatutaki kukosea Mheshimiwa Rais heshima, kwa sababu mimi ni gavana, tukienda pale na aanze kusema hatuna akili, we will walk away, na hatutaki kumkosea heshima. So siku ile anakuja na tuitwe na tujue kuna heshima, hakuna matusi, hakuna nini, tutaenda. Rais Ruto tangu anunue hawa watu wetu wanamfuata, ni maendeleo gani ameleta hapa Ukambani? Rais Ruto alipochaguliwa alikuja hapa, tulikuwa tuna launch housing project pale katika hii sub county ya Mavoko pale saidi ya Mlolongo. Akaahidi mchana mbele ya kila mtu akasema, gavana toa milioni 200 na mimi nitoe 250 tujenge level 4 hospital hapa. Hajawahi leta hata senti moja. Ni kweli si kweli? Kuna mradi wa Begium hapa Mavoko pia kwa kuleta maji, ndio yale makampuni yako hapo, wananchi wa Mavoko wapate maji. Akasema ataongeza pesa. He has never brought even a single cent. Tangu aingie ashike hatamu za uongozi, ni nini Wakamba ama sisi watu tunaoishi maeneo haya ya Ukambani tunaweza sema hii ndio Mheshimiwa Ruto ametufanyia na serikali yake? Zero.